Ushauri wa kibiashara kwa wale wanaofanya biashara, unaweza ukapata faida au ukapata hasara kutokana na hili jambo ninaloenda kukwambia. Mfanyabiashara mahali popote ulipo, kama mchungaji, nataka nikushauri. Unaweza kuwa na biashara yako nzuri sana ambayo Mungu amekupa na inaweza ikakuzungushia faida kubwa na ukapata faida kubwa sana, lakini tatizo linaweza likaja hapa. Mtu gani umemweka asimamie biashara yako? Mtu gani umemweka asimamie biashara yako? Kama utampa mtu asimamie biashara yako, mtu mwenye hasira, stress za kwenye ndoa anazileta kwenye biashara, huwezi kuja kufanikiwa hata siku moja. Nilikuwa nimeenda masoko fulani, siwezi kuyatamka yako sehemu gani, nikawa naongea na mama mmoja, akawa mkali sana, lakini mimi kisaikolojia nilijua kwamba huyu hayupo vizuri kwenye ufahamu. Usikute ameafektiwa kwenye, ameletewa madhara kwenye ndoa, ameumizwa na mume wake na nini. Sasa zile stress anazileta kwenye biashara. Mimi sijagombana na wewe, mimi sijapishana na wewe, mimi nauliza hiki ni shilingi ngapi? Unanijibu kama hutaki acha kununua. Sijui nini. Huwezi kufanikiwa. Mtu gani uliyemweka kwenye biashara yako aisimamie? Inawezekana biashara yako ni nzuri sana, yawezekana una visima vya mafuta, yawezekana una biashara kubwa, yawezekana una maduka, yawezekana una vitu mbalimbali, lakini swali ni kwamba mtu gani uliyemweka asimamie biashara yako? Na kama utamweka mtu mbovu, mwenye hasira, mwenye majibu ya ajabu ajabu, kejeli na vitu mbalimbali, basi hakika hutafanikiwa. Lakini ukimweka mtu mstaarabu, mwenye hekima, mwenye busara, anaweza kuwaleta wateja vizuri, kuongea nao vizuri, anakwambia hata kama umemkwaza, karibu na kesho, karibu biashara zetu ziko vizuri, karibuni na kesho, karibuni na kesho. Tunawapenda wateja wetu, ninyi ni wa thamani sana. Basi nataka nikwambie, fanya hivyo na utamuona Mungu sana akikubariki na kukuinua kwenye biashara yako. Lakini licha ya hivyo, utajishangaa biashara yako unaweka mtaji mkubwa, unakuwa maskini. Sio kwa sababu nalogwa, si kwa sababu ya uchawi, lakini uchawi uliyemweka yule pale ndio kinywa chake kimejaa uchawi. Yaani kinywa chake kimejaa uchawi, hakijajaa hekima, maneno ya ustaarabu, maneno mazuri, maneno ya kuvutia. Sasa ushauri ni bora. Lakini pia nakushauri mtumishi wa Mungu, weka watu sahihi kwenye biashara yako, lakini watafute watu wenye hofu ya Mungu, wenye hekima. Narudia tena kusema mimi ninaitwa Pastor Nyundo. Unatamani hii elimu ambayo unaipata huku kwenye YouTube, tamani usapoti, tamani usapoti na toa sadaka yako. Unaguswa na hii huduma. Tunatamani tuende mbali, tunatamani tufanye vitu vikubwa. Hii sadaka ambayo unaitoa inaenda kufanya vitu vikubwa sana. Na wale ambao watakuwa tayari, unasikia kuguswa ndani ya moyo wako kusapoti huduma hii kwa sadaka yako, tumia namba ya hii kwa M-Pesa 07 56 56 8003, 07 56 56 8003. Hii ni namba ya M-Pesa, lakini unaweza kupiga kwa ajili ya kutaka ushauri, kwa ajili ya kutaka maombi, kwa ajili ya kutaka huduma yoyote, amradi hiyo inaitwa huduma ya kiroho, utasaidiwa na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.